Tuko na Bwana Joram. Karibu sana Bwana Joram, mlumbi wetu.
Asante sana.
Karibu sana. Ulikuwa nje ya nchi
Na ni kweli
na umerejea tena, na niseme tu kwa yule anayotutizama na ambaye anatusikiliza, umekwenda nje ya nchi kwa sababu ya Kiswahili. Tunataka tuiweke ulumbi wa Kiswahili.
Ulumbi kila pahala.
Karibu sana. Ulialikwa nadhani Canada kwa ajili ya masuala yetu ya lugha ya Kiswahili. Kitu gani ambacho kilijiri huko?
Naam, na kabla sijasema hayo nianze kusema kwanza nashukuru.
Mengi yatapita na mengi yatabadilika, ila mchezo huu kamwe hautabadilika,
The night of the Real Resurrection.
bali utazidi kuwa mchezo mzuri, na ndio maana tuko hapa kwa dakika 60 kulithibitisha hilo kwa kuzungumza michezo. Hii ni Joga Bonito.
Joga bonito. Beautiful game.
Aha, Canada nilialikwa
Kama ilivyo kwa funda la maji linavyoikatilia mbali kiu yako,
na wananchi wa International Association. Inaongozwa na bwana mmoja anaitwa
ndivyo ambavyo Crown Sports inavyoikata shauku yako ya ufahamu wa taarifa mbalimbali za kimichezo, uchambuzi, matokeo ya viwanjani na vyote vinavyohusu michezo, iwe masumbwi, tennis au basketball, kwa viwango na ubora ule ule.
sasa wao Tangaza tu kwamba
Hapa utawasikia viongozi wa michezo wakitoa ufafanuzi wa kina, maana Crown Sports hapa ni nyumbani kwa michezo yote.
kwamba muziki ambao nyumbani Kiswahili umeota mimea imekuwa Kiswahili
Crown Sports hii ni kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa kwa dakika 180 kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi 6 kamili mchana.
viungo wale nao
Crown Sports.
kwa hiyo Kiswahili kimeota mbao.
Kwa kuwa mshiko uliwaita na mkaitika wana Crown, dau limekuwa duble duble, yani double double. Mana sasa hivi milioni 100 inatoka kwa mwezi, huku milioni 1 ikitoka kwenye kila kipindi, milioni 5 kwa siku, milioni 25 kwa wiki. Niwaombe sekunde 3 za ukimya za kuheshimu kibunda chenye hadhi ya nyota 10.
Nyumba yajengwa kwa maneno. Ukimuita ule mpenzi
Umecheza? Chukua simu yako sasa, ingia kwenye huduma za kipesa za mtandao wako, weka namba ya kampuni ambayo ni 551 551. Kumbukumbu namba ni 111 au neno mshiko.
mambo yale yanapendeza.
Kiasi ni buku tu, alafu kaa chonjo, mzigo huingia kwa wakati. Asante kwa kushiriki mshiko.
Kwa mpigo zaidi.
Na Bwana Amani alinialika pia mimi kwenda Canada, lakini kutokana na majukumu ambayo nilikuwa nayo nilimwomba radhi sana kwamba nisingeweza kujumuika nanyi kipindi hiki, lakini nadhani panapo majaliwa mwakani, panapo uhai tutajumuika pamoja.
Ndio. Ndio.
Nataka uambie tu watu wanaotutizama hivi sasa umuhimu wa kuenzi lugha yetu hii ya Kiswahili, kwa sababu kituo chetu hiki tunajitahidi sana kuzungumza Kiswahili.
Naam.
Lakini ukitizama nchini kwetu hapa, mimi kwa mtazamo wangu binafsi kusema kweli, hasa kwa watangazaji wetu wengi, tunapenda kudondosha dondosha maneno ya Kiingereza.
Ndio, ndio.
Tunafanyaje?
Kwa kweli nimeona katika jamii yetu, si wahukumu watu, lakini maradhi yapo, ingawa si makubwa sana, lakini maradhi yapo, hasa ndugu zetu ambao wamesoma, Mwenyezi Mungu kawajalia, basi wamekula vitabu, wana zile masters, tunasema shahada za uzamivu ama uzamili PhD, basi wao wanatamba sana, hawamalizi hotuba zao bila kusema anyway. Wakiwa wanazungumza zungumza pale wanasema hivi concentration kwa Kiswahili maana yake nini? Maana kwamba unaonekana hodari ukiwa hujui Kiswahili ujue. Watu wanasema ah, anakula kimombo yule amesoma. Lakini kumbe usomi siku za awali au siku za halafu huko zinavyokwenda ni ule uwezo kusema mimi ninazungumza Kiingereza, unazungumza Kiingereza mwanzo mwisho. Ukisema unazungumza Kiswahili, zungumza Kiswahili mwanzo mwisho. Tafuta maneno yako mengi tu, unasema Kiswahili lugha duni. Hapana. Kwa mfano roundabout ile ni kikuta. Ukisema labda unakwenda kutoa fedha bureau de change, ile tunaita ni golo. Na ukasema nakwenda ATM kwenda kutoa fedha, ile ATM kwa Kiswahili ni kioto motela. Badala ya kusema yoga tunaweza kusema gururu. Badala ya kusema toothpick unaweza kusema kimbaka, naona, au kichokoo. Kwa hiyo maneno ya Kiswahili yako mbadala wake, lakini wewe unafanya jitihada Mswahili mwenzangu kutafuta mambo yale, ndio ile inakuwa taabu ya mfinyanzi. Unajua mfinyanzi anatengeneza vyombo, anatengeneza vikombe, anatengeneza hiti, lakini yeye ukimkuta anakula katika vigae. Sasa Mswahili anasema nacho ni nacho, lakini kumbe hana, anachanganya changanya, anabananga lugha. Anasema anakwenda picnic, kama na kwamba picnic kwa Kiswahili neno lile halipo. Ni mandari, nakwenda mandari, ndio nakwenda picnic.
Sasa Joram, Mswahili wa kawaida kabisa anajifunza wapi hii misamiati?
Naam. Ndio hivyo jitihada. Kwa mfano televisheni Na redio tunasema rongoya. Rongoya ni redio, sasa luninga au runinga ndio TV. Kwa hiyo ukiwa na wasemaji ambao ni mbuji, ndio nyinyi jukumu lenu sasa. Huwezi kumrudisha mama mboga, anauza mboga, umrudishe darasani mwambie wewe unatakiwa usome ulumbi. Ye mwenyewe apende utangazaji wako, unatia ladha, unatia vionjo pale. Unaona kama vile mchongaji wa vinyago, ili akitoe kinyago mufti cha kupendeza, lazima awe na patasi, awe na tupa, awe na misumari na vifaa vya kukereza. Sasa na wewe mwanahabari, ili habari yako uweze kuitoa barabara, lazima uwe na msamiati kidogo, una methali kidogo, unaona, unaleta ladha na vionjo, ndio watu wanasema mimi sikiliza wanahabari, lakini huyu ananikosha maneno yake.
Nahau.
Kwa hiyo lazima hata wanasiasa ni jukumu lao wanapokaa katika majukwaa, hata watumishi wa Mungu kule kanisani. Nilikuwa nazungumza na mzee wangu mmoja pale, ananitazama, ananiambia yeye ana Biblia ile ambayo imetafsiriwa mwaka 1900 na kule Zanzibar. Anasema ile ina ulumbi mwingi sana ile. Kaambia mzee wangu nipatie hiyo Biblia iliyotafsiriwa kwa mara ya kwanza kule Zanzibar. Ina Kiswahili mufti. Kwa hiyo ulumbi kila pahala, katika nyumba za ibada, katika nyumba za habari kama hizi, mtaani. Hivyo ndivyo Kiswahili kitakapoweza kukua. Sisi tukizungumza lugha shelabela wanahabari, jamii inakuwa ovyo kabisa. Lakini tukivalia njuga, tukazungumza Kiswahili mufti, tukatondoa utondozi, tukasema kwa jahara, basi jahazi la ulumbi linakuwa mtaani kule.
Sasa Joram, leo sisi pia tuna msamiati, tunataka utupe ulumbi hapa kila mahala.
Ndio. Aha.
Tuna neno linaitwa imewashika. Kwenye Kiswahili kuna ile kunyumbua, sijui kunyambua. Mimi nataka utunyambulie hilo neno kwa sababu kwenye mitandao yetu ya kijamii tumesema watu leo watuambie wakisikia imewashika nini kinawajia akilini. Sasa tunyambulie, labda kuna watu watapata upana wa hili neno.
Imewashika kwa maana ya neno lenyewe la kushika, labda umemsogeza mtu karibu ujue, ama umpe, ukimshika mtu yamkini yale ya upenuni umwekee hadharani, au yaliyo ya siri umwekee hadharani, yani apate kuongozana na wewe, kama ni sako kwa bako ama unyo unyo, msiachane. Umemshika mtu amepigwa kwanza na dafrao. Unajua kupigwa na dafrao pia na mshangao hivi, una hamaki, hujui nini cha kufanya, umeshikwa kwa namna fulani vile.
Bwana Joram, itabidi utafute mfasiri wa kufasiri hiki Kiswahili ambacho nakizungumza.
Sababu kuna watu wanakisikia lakini hawaelewi maana yake. Mtu ukimwambia sharubati anaweza asielewe, si ndio?
Taratibu taratibu, unajua ndio nilisema maradhi haya yapo. Kuna Waswahili wazuri sana, wengine wamekuwa wazee na wengine wanaondoka kwa kasi ya mtupu wa mshale, wanakwenda mwendo wa marsh marsh, karibu tunatengwa nao. Sasa sisi tutabaki na Waingereza wadogo wadogo hapa hapa Dar es Salaam, nakwambia. Kwa hiyo ukisipofanya jitihada, kwanza mzee mmoja aliniambia, ukikutana na vibogoyo, kumrazi kusema hivi, zungumza utamu wa nyama yenye mifupa. Unamkera, unamuuzi. Kwa ukikutana na Mswahili, muongeleshe hata dakika mbili haelewi, unamtia gizani kwanza, unamkera. Alafu kisha kumkera unamleta katika mwango, unaambia niliyosema maana yake hivi. Kwa hiyo mwenyewe anaona hata nyumbani nafanywa mgeni mimi, anakasirika sana ujue. Kama unamuongelesha Mswahili mwenzako dakika mbili amebaki ameduaa hivi kama vile mjusi kabano na mlango, anachukia, lakini naona unajua mimi namuuzi huyu ndugu yangu, namuuzi kabisa. Alafu unamleta mwangazani sasa, unamwambia bwana, nilikuwa nimeyasema mimi sikukutukana bwana, mimi nilisema hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo inapendeza. Ndio sasa unasikia maneno ya wahenga. Ilikuwaje maneno ya wahenga? Ni kwamba walikuwa wakisema kule vibarazani, watu wakisema watoto wanaokota, wakisema vijana wanaokota mabarubaru, wanatumia yale maneno. Sasa hivi wakina mzee Mwinyi hawapo. Nani utamsikia anakema kule mtaani? Unajua wazazi wetu wanatulea sisi, tumekuwa kuwa kulikuwa kuna Waswahili. Mzazi anaenda kuhemea kule, amekosa chochote, anakuja anasema kweli kisicho riziki akiliki, umeokota pale, kasema methali. Ama unasikia amekwenda amepata, anarudi nyumbani anachekelea, anasema ama kwa hakika riziki ya mbwa iko miguuni pake. Wewe unaokota mtoto anakuambia wewe mshika mawili moja ya mponyoka. Kwa hiyo ulikuwa ulumbi umetapakaa, lakini sasa hivi anyway, any that, by the way, watoto tumekuwa na Waingereza Mikocheni.
Unatazama matangazo haya moja kwa moja kupitia YouTube. Tuko kwenye YouTube hali kadhalika, utatutafsiria YouTube kwa Kiswahili. Vile vile tunasikika kupitia 92.1. Rais wa Crown Alikiba, Mfalme Alikiba atajiunga nasi muda si mrefu kutoka hivi sasa kwa ajili ya kutuelezea maana ya shughuli hii, na yeye ndo atakuja hapa kuzindua rasmi tukio hili letu la leo ambalo tumelisubiri kwa muda mrefu kabisa, na tutakuwa na washirika wetu watatueleza kitu gani hasa ambacho kinatokea. Lakini nashukuru sana bwana Mlumbi wetu yuko hapa, tunazungumza naye.
Asante sana.
Nataka utuambie umuhimu wa lugha yetu hii hasa inapofika wakati wa kuiuza nje ya nchi. Tunaona taasisi nyingi za kimataifa, tunaona kuna mataifa ambayo yanazungumza lugha nyingine na kuamua kuchukua lugha ya Kiswahili na kuingiza katika mitaala yao. Fursa ambazo zitajitokeza kwa kukua kwa lugha hii, na sisi tunajitayarisha vipi?
Kwanza nianze kwa kusema kwamba utamaduni ni roho ya taifa, na sehemu kubwa ya utamaduni ni lugha yake. Na sasa mkisha kuwa mmeshindwa katika lugha yenu wenyewe, mmeshindwa pakubwa sana, kwa sababu maarifa mtafundishwa kwa lugha za watu wengine na mtaelekezwa kwa lugha za watu wengine, mtashindwa, mnakosa ninyi lugha ya kufundishana ninyi kwa ninyi. Kwa hiyo mambo yenu ya ndani hamtoweza kuyasafirisha barabara ikiwa hata ile lugha yenu wenyewe mmeshindwa kuienzi. Katika mataifa yaliyo makubwa utaona kama China, shauku yao ya kutaka watu wajue Kichina Mandarin ni kubwa sana. Na Waingereza pia hawajakoma mpaka leo hii. Ukienda katika nchi zao hizo, wanaanza kukusifia sifia, wewe umeongea, wanakuambia umeongea Kiingereza kizuri, hata wakati mwingine hujaongea Kiingereza kizuri, lakini ni kama vile wanakusifia sifia kwamba endelea na vile. Kwa hiyo shauku ya watu wengine kuuza vilivyo vya kwao hasa katika lugha ni kubwa sana. Kwa fursa inayokuja kwa Kiswahili ni kwamba kama tunaweza tukayaweka mambo yetu kama mziki, kama filamu, tukauza bidhaa za kwetu hizo ambazo watu wengine wakazipenda kwa lugha yetu wenyewe, itatupa fursa hiyo. Na lugha watu wanajifunza wakipata sababu. Kwa nini watu wajifunze Kiswahili katika dunia ya leo? Tuwape sababu ya kujifunza. Kama kwa wao, unajua ukienda katika Wafaransa, Wafaransa wanafahamu Kiingereza, lakini wana ile jeuri. Ukizungumza nao kwa Kiingereza unajifanya kama hawajaelewa, lakini wanaelewa. Watakuambia bonjour, watakuambia, lakini wanazungumza nao kwa Kiingereza, wakujibu kwa Kiingereza, na hawataki mambo yale. Unaenda kwa Wachina na wanao vile wanaelewa Kiingereza na mambo unayowaambia, lakini wanajifanya kama wanajibaraguza hapa na pale. Kwa hiyo na sisi tukiwapa watu sababu, mtu mzungu anakuja huku anakuzungumzisha Kizungu na unafahamu Kizungu, unaweza kawa jeuri tu, maskini maskini jeuri, unafanya kama uelewi, itambabaisha. Anasema ngoja na mimi nijifunze Kiswahili chao hichi, kama Afrika yote ingasema na sisi tunataka tuwe tuna lugha yetu. Wazungu wale wakija Afrika hawawezi kuzungumza nasi, tunajifanya kama tunajibaraguza. Basi watapata sababu ya kujifunza. Lakini leo karakabaho Mswahili wa leo akija mzungu lugha yake aeka pembeni hivi. Hata katika mambo yetu makubwa, kama yuko wazungu wawili, wazungu watatu, tunabadilisha mazungumzo yale tunaweka kwa Kizungu ili tuwafaidie wale wazungu watatu. Mimi nakueleza akianante, lakini sio kuwapa vifaa vya kutafsiriwa kwamba sisi kwa sababu Waswahili ni wengi wao tuwafanye. Sasa mtu akisikia mimi natafsiriwa, ama mimi kwa nini nisingejifunza hichi na mimi nisikilize moja kwa moja wanachonielewa. Kwa hiyo tuwape sababu wale watu, wakisha kuanza kuipenda lugha yetu, na sisi tutauza vitabu kule, watanunua kamusi, watanunua mashairi yetu, watanunua muziki wetu, watanunua filamu zetu, tukiwa tumewapa sababu. Kwa nini? Afrika ni bara tajiri sana katika mali ghafi, na siku za usoni tutafanya vizuri katika kuwa na nguvu kazi ya kutosha katika nchi za watu. Nguvu kazi ni ndogo, hasa vijana. Kwa hiyo watavuta watu kutoka huku Afrika. Kwa hiyo kama tukienda kule na Kiswahili chetu, tutazidi kupanua, tutapata fursa zaidi. Lakini kwanza tuwape sababu, ndio tutaweza tukauza vile ambavyo vitu tulivyo navyo. Na wengine wanadhani kwamba Kiswahili ni lugha duni, lakini miaka kama miwili iliyopita, mitatu sasa, UNESCO wameweka Tenga tarehe 7 mwezi wa 7 kila mwaka kuwa ni siku ya Kiswahili duniani. Kwa hiyo kama wenzetu wamekwisha kuanza unajua lugha pekee ambayo inatoka Afrika iliyopewa heshima yake hiyo ni Kiswahili. Kwa hiyo kama imeweza kutambulikana na Umoja wa Afrika AU inasema Kiswahili lugha rasmi, Umoja wa Afrika Mashariki EAU, East African Community inasema pia Kiswahili lugha rasmi. Kwa tu humo humo tupenyezee, ndio tutaweza tukafika mbali zaidi.
Tumetambua kwamba lugha yetu kidogo inakwenda kombo, kwa hiyo tukaamua kulivalia njuga swala hili. Kwa hiyo
Hakika
umuhimu wa lugha katika vyombo vya habari, labda tuanzie hapo kwa sababu kuna vizazi ambavyo vinatufuata sisi na wanatusikiliza. Kwa hiyo tukizungumza lugha kwa ufasaha tunakuwa tunawaambukiza, sio?
kabisa. Na hata katika mtu mmoja mmoja, watu hawajui kwamba hii ni bahati. Kwa mfano, ikiwa unaielewa lugha kwa mapana, nasema kwa maki na uketo. Uketo ni kina, maki ni upana. Wewe lugha imekukaa ikakujaa mpaka kukuenea ndani yako. Wewe una bahati kwamba kila ukitaka kuieleza falsafa yako unaweza kuieleza falsafa yako kwa upana na wala kitu chochote kisikuzuie. Ama una fikra, ama una wazo, au una hisia, unataka usafirishe yaliyo ndani yawafikie watu kwa upana zaidi, wewe unahitaji lugha. Kwa hiyo lugha inakuwa ni kama basi la kusafirisha hisia pendezi, falsafa, fikra na mawazo. Wewe utashinda katika dunia hii. Manake wanasema silaha ya maskini kujitetea. Kwa hiyo wewe utakapopelekwa mahala ukapewa nafasi kujitetea, ama katika televisheni, ama katika siasa, ama katika mambo ya Mwenyezi Mungu, ama katika kuandika, we tajiri wa lugha, unashinda wewe. Ni muda tu, lakini utashinda, manake utasafirisha vilivyo ndani na kuvileta nje kwa upana zaidi. Mimi nawafahamu watu ambao wana akili kubwa sana na wamesoma visomo vikubwa, lakini unamwambia eleza basi vile unavyovijua, anakwambia mimi siwezi kujielezea bwana mbele za watu, ama mimi mpaka unipe kalamu kuandika. Lakini akichukua jitihada ile, ajilishe lugha mufti, atakuwa na nguvu za ajabu yule mtu. Kwa hiyo ndio kusema lazima watu wavalie njuga mambo haya. Nyumba ngapi ama ndoa ngapi zimevunjika kwa sababu watu wameshindwa kusemeshana vizuri? Labda angetumia lugha ya ukarimu, lugha ya kupendeza, lugha tanusi, angeliboresha penzi, angeboresha nyumba, kwa sababu unamrudia, umekwisha kumuona mwanamke wako ameshapata hasira, unamwambia naam, nyongo mkaliaini wangu, mimi ninajihesabu kuwa na bahati, wewe umekuwa ni kama siraji gizani kunimulikia. Angalia ulivyonipa watoto wazuri, atifali na uladi, wanapendeza, nyumba yetu kuizunguka zunguka. Unavyomsemesha kwa maneno mazuri, hata ile hasira yake inaweza kupaa.
Kabisa.
Katika biashara, kwa nini watu waje katika duka lako wasiende kwa duka la mwingine? Wewe umemsemesha mteja wako vizuri, leo umemwita jina hili la kupendeza, hajakaa sawa, umembandika jingine, anapata sababu ya kuja kwako. Kwa hiyo lugha ichukuliwe kwa uzito. Na nimesoma watu wa kale ambao walikuwa hodari katika lugha. Bwana mmoja anaitwa Nicholas Copernicus. Huyu ndugu, mbali ya kuwa mwanasayansi, yeye ndo aliwaambia wanadamu kwamba ninyi mnajidanganya. Sio kwamba eti jua linazunguka dunia. Maana wanadamu kabla ya Nicholas Copernicus walikuwa wanadhani kwamba jua ndio linazunguka dunia. Akasema nyinyi mwajidanganya ninyi. Ni dunia ndio inazunguka jua. Sasa huyo bwana Nicholas Copernicus, mbali na wanasayansi, lakini mtaalamu wa lugha, anasema lugha 7 kwa ufasaha za ulimwengu. Hodari kabisa. Na ndio unaona wakina Martin Luther King Jr. unaambiwa wale walikuwa ni mambuji wa kusema, anaweza kusema akakupeleka ukaona malaika kabisa, akakurudisha. Wanajua namna ya kupandisha sauti, namna ya kushusha sauti, wanajua wapi waweke msamiati gani, wapi wa... Kwa hiyo huo ujuzi unahitajika katika jamii yetu. Na Tanga, nilikwenda Tanga, msema kweli mpenzi wa Mungu, nilikutana na mzee mmoja, jina lake kulihifadhi. Yule mzee anapiga bao, lakini lugha yake anayotumia anawafunga wazee wenzake, wanacheka na kufurahi.
Wanacheka na kuterema, yani anacheka mtu mpaka anaangua kicheko, utafikiri mpaka ndege mtini waruka. Lakini lugha yake ya kupendeza, nikasema lau na mimi ningejua Kiswahili kama huyu mzee kingenisaidia sana katika maisha yangu hapa ya Tanzania na kwengineko. Kwa hiyo lazima mtu kwanza apate shauku kwamba wewe ukipewa nafasi kweli Mswahili unaongea kama mtoto mdogo, hiyo haikuumi. Kwa sababu mtoto mdogo, kumradhi, hawezi kuweka msamiati. Anawezaje mtoto mdogo aweke msamiati, aweke methali? Anaweza wapi? Aweke mafumbo, anaweza wapi? Kwa hiyo ni sifa ya mtu mzima kutumia msamiati, kutumia methali, kutumia tanakali wanaita za sauti. Unawaambia watu maneno fulani, ajabu ya chewa kuliwa na nini, unawaambia kisaudi kuota mvinde, unawaambia kifaranga amekuwa kozi, watu wanashangaa anazungumza maneno gani? Alafu unafafanua, unafafanua, unakuwa na siri ya mtu mzima, kwako halifichwi jambo.
Yeah, Salim ameuliza swali zuri namna ya ambapo tuna umuhimu wa vyombo vya habari kwa kukuza lugha yetu ya Kiswahili.
Ndio.
Kumekuwa na dhana kwamba mtu akitumia Kiingereza basi huyu ndo msomi, na akiongea kwa Kiswahili basi sio msomi, hata kwenye mikutano na maeneo mbalimbali kwenye jamii yetu hii.
Ndio.
Hili unalizungumziaje?
Kuna kitu kinaitwa kasumba ya uweledi, inaitwa intellectual hangover. Mtu akishakuwa amekwenda shule, kwa namna yoyote anajaribu kupata abra. Abra ni nafasi ya kuonesha yale ambayo ameyapata akiwa shule. Na hiyo kasumba ilikuwepo tangu kipindi cha wazee wetu pia. Wazee wetu walipokuja Waarabu, sasa ili uonekane Mswahili mzuri kipindi kile, unachanganya na maneno ya Kiarabu katika kusema kwao Kiswahili, basi unaonekana huyu anazungumza kweli, huyu ni msomi, ukichanganya na Kiarabu. Ndio maneno mengi yakakopwa. Ilikuwa zamani unasema, tulikuwa tunasema ngeu, tulikuwa tukimaanisha damu, lakini walipokuja Waarabu tukaanza kusema damu, tukaacha ngeu, ambaye ngeu ndo damu. Sasa ukisikia mtu anasema ametolewa ngeu zamani, sio kwamba ni kovu, lakini ilikuwa ni damu. Kwa hiyo na sasa ile kasumba ya uweledi ipo, ili mtu aonekane amesoma atachanganya na Kiingereza. Zamani wazee wetu walikuwa wanachanganya na Kiarabu, sasa mtu anachanganya na Kiingereza, akwambie concentration maana yake nini, akuangalie actually, akwambie absolutely, mpaka aje kumaliza amekuchanganya pale, basi ndo anaonekana mwa fulani kasoma. Lakini kumbe wewe ambao unajua sema huyu ana maradhi na hajui yanamsulubu, kwa sababu kama una uwezo wa kutenganisha ukasema hiki ni kipindi cha Kiingereza, ukazungumza Kiingereza kweli mwanzo mpaka mwisho, we msomi. Na ukaambiwa hiki ni kipindi cha Kiswahili, ukazungumza Kiswahili mwanzo mwisho, unasema mwa fulani msomi. Hatetereki katika kuchagua kwake maneno, anajua amehifadhi katika hazina yake ya ndani, ana msamiati wa kutosha. Hachanganyi changanyi kutafuta maneno ya kimombo hapa, nitie hili nitie hili. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni jitihada sasa ya Waswahili wenyewe. Kwa hiyo vyombo vya habari vina nguvu ya kuambukiza kwa wema. Kama mtangazaji ana uwezo mwanzo mwisho akazungumza kile Kiswahili, asipate taabu. Mswahili kule aliko na yeye kule shambani ama sokoni anapata ile hali, kwa sababu wacha kucheza na media. Media ni kifaa chenye nguvu sana. Unajua huyu bwana mmoja anaitwa Samora Machel, nilisoma kisa wakati nasoma Rai za Jenerali Ulimwengu. Anasema yeye kama mwanahabari alichukuliwa akarekodi yale mambo yote yaliyokuwa yakitokea msituni. Lakini Samora Machel anamwambia Jenerali Ulimwengu, kaa hapa. Anamwambia wewe ni kama sisi wanajeshi, lakini wewe silaha yako uliyoishika ina nguvu kuliko ya kwetu, yani ile kipaza sauti na kalamu yake. Anasema risasi za kwetu tukizilipua zinasikika muda mfupi zinapotea, lakini anasema wewe utakayoyaandika na yale utakayokwenda kuyasema wewe yataishi miaka na mikaka. Sasa ndo anasema nguvu ya mwanahabari. Na Mwalimu Nyerere mwenyewe unajua alisema mimi nisipokuwa mwanasiasa, kama nisingalikuwa mwanasiasa mimi ningekuwa mwanahabari. Kwa hiyo habari ni chombo hichi cha habari ni chombo chenye nguvu za ajabu sana. Watu wanaojua namna ya kukitumia. Alikitumia bwana mmoja bedui anaitwa Adolf Hitler. Alileta mambo ya ajabu sana duniani. Alitumia redio, alipoiona kakamata yule bedui chakaramu, Akaanza kuweka propaganda, watu wakaanza kuchukiana, wakauana. Hiyo ilikuwa ni nguvu ilitumika vibaya. Hata Rwanda mwaka 1994 mtu kenda kwenye kituo hivi cha habari akawaita wenzake nyi mende ninyi, akasema cockroach kwenye kituo cha habari. Wakasikia wale waja wakasema, he, ametuita sisi mende. Ndio vita ile ikatokea. Kwa hiyo tukijua sisi wanahabari tuna nguvu ya kuponya jamii, tunaiponya. Lakini tusipotambua vile, hata vitu vya kusafisha sisi tutavichafua, kwa sababu inaanzia huku huku. Watu wakisema, wanahabari wakisema mambo ya kuponya jamii yetu kule itaponya. Usikute sasa mwalimu pekee aliyobakia ni redio. Wewe huwezi kujua, lakini kumbe ndugu Salim wewe ndio mwalimu pekee uliobakia kule kitaa. Anasema Salim amesema nini leo? Anakaa anategea. La mamake atili maanani ujue. Anasikia wewe kwanza umwambie. Ukimwambia mzee kinukishe, kifanyaje? Anaenda mzee. Anza kutembea hivi kama cha kibobu. Kasikia mtu fulani. Kuna cheko nafikiri mazuri, lakini ndio kusema kwamba media ina nguvu sana. Ina nguvu sana.
Nashukuru sana Mlumbi na karibuni sana jamani. Matangazo haya yako mubashara kabisa kupitia YouTube, hali kadhalika 92.1. Kama uko ndani ya gari yako unasikiliza matangazo haya ukiwa unarejea nyumbani, basi ujue tuna shughuli moja pevu sana. Na wageni wetu kusema kweli wamependeza sana. Naona majirani zetu kwa mbali, wataalamu wa kipindi cha majirani. Jamani, nataka wote kwa sauti moja tuseme imewashika.
Imewashika. Imewashika.
Imewashika. Kwa pamoja jamani,
Hapana.
Tuhesabu.
twende, siwasikii.
Salim.
Imewashika.
Salim, vinywaji vinatoka kwa Penod Records ila sielewi kama vimefika pahala.
Vinywaji vinakuja.
Eti vinafika kwa sababu ni zoezi jepesi sana kusema neno imewashika.
Jamani, nataka nisikie ukisema imewashika au haijawashika.
Au tupitishe raundi nyingine. Haya jamani, sauti ya mamlaka ya kike inasema tuseme imewashika.
Na asante sana. Ruki, tuseme kwamba
Twende
1, 2, 3, washika.
Imewashika.
Imewashika.
namna hiyo.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.